Na pastor. Hauhitaji kuchungwa na mama kanisa, hauhitaji kuchungwa na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kuchungwa na mke wako ama mume wako, unahitaji nuru. Na Biblia inasema neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inatuongoza, inatumulikia mahali tunaenda. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, unajua kuna mtu alisema ukitaka choo ile zile nzuri town. Inaitwa ni choo ama kwa Kiswahili natumia jina mbaya. Kwa Kiingereza ni washrooms. Washrooms afadhali. Kwa Kiswahili nyumba za vyumba vya msaada. Hizo vyumba ukiwa town vyumba vizuri vinapatikana kwa mahoteli na kwa mabaa. Lakini ile stage hiyo ya wapi siku hizi tu kanjo imesaidia inaosha kidogo. Lakini wakati ule ungeenda mpaka unaruka kwanza ukitafuta mahali lakini wamesaidia siku hizi. Sasa ungetaka ile nzuri ni kwa baa. Sana sana kwa baa ndio iko nzuri. Unaoshwa sana. Sasa ukienda kama pasta sasa nataka kwenda kujisaidia sasa, naona sasa nitafanya nini? Naingia huko, si ndio? Sababu mimi niko na taa inanimulikia. Sina shida, si ndio? Na mimi naingia huko, nikitoka alafu naona unasema sijaambiwa, nimeona mwenyewe. Nimeona mwenyewe ametoka kwa baa. Alafu sasa unaanza kuambia mwanao, unajua nini? Niliona bishop. Hakika si eti niliambiwa, macho yangu yenyewe ilimuona akitoka. Mpaka unaona alikuwa anatembeaje? Labda nilijitembea nikajifanya. Ati maana hata labda nikajenga na maembe nikateleza kidogo. Ati maana hata karibu anguke. Inaonekana alikuwa amekunywa ile kali kali. Na tunamuona kwa madhabahu. Kumbe macho yake nyekundu hiyo. Na unajua sasa macho yako ni nyekundu ndio. Kumbe na hey. Sasa unaona unaniharibia tu bure. Na mimi let me tell you, neno la Mungu ni taa. Bwana Yesu asifiwe. Ni taa. Na hiyo taa inakuangazia. Unatakana uvae namna gani? Unatakana uende wapi? Namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiende kwa baba ukae na wengine hata wanaitisha pombe, wewe uitishe tu soda na umekaa na wao. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kama lazima umeenda kwa hiyo mkutano hapo, lazima toka kwa hiyo meza, kaa kwa meza watu wanakunywa soda. Hapana, kaa na hawa. Hivi tulikunywa tuliwacha. Wacha, unajua kuna watu wengine hata wimbo ikiimba wako hapa tu. Wimbo ikiimba unasikia mpaka anaanza kusema, hey, nanikumbusha zamani. Unakumbuka nini? Nini ulibakisha huko? Unakumbuka nini? Bwana Yesu asifiwe. Inakukumbusha nini? Si ulitoka huko? What do you remember there? It seems you left something. Kuna chembe chembe. Hao ndio wenye wanashuhudia wanasema, wapendwa, tangu niokoke nampenda Yesu, sijawahi kuona kitu cha kunirudisha nyuma. Wacha kuambia hujawahi, inaonekana ukiona utarudi. Hiyo ushuhuda wako tutaangalia. Sijawahi kuona. Hakuna. Wapendwa, ukiona utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Wapendwa, unasema tu nilistukia tu. Ulistukiaje? Na ulikuwa umemulikiwa. Una neno la Mungu ambalo linakumulikia, linakuangazia. Hauhitaji kustukia ati nilijikuta tu huko. Ulijikutaje? Ulijipeleka bwana. Ulienda huko. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa? Aha. Jambo lingine kwamba na hii ndio sababu Paulo akaambia Wakolosai katika Colossians chapter 3 verse 16.
Akasema na neno la Mungu likae ndani mwenu kwa wingi. Colossians chapter 3 verse 16. Na neno la Mungu likae ndani mwenu kwa wingi. Wapendwa, tunapokuja kanisani hatukuji kutafuta maneno, tunakuja kutafuta neno. Na hilo neno likae ndani mwetu kwa wingi. Wapendwa, neno la Mungu likikaa ndani mwako kwa wingi, matusi itatoka wapi? Madharau itatoka wapi? Masengenyo itatoka wapi? Na neno la Mungu limekaa ndani mwetu kwa wingi, chuki itatoka wapi? Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, neno la Mungu likae ndani mwenu kwa wingi. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, neno la Mungu likae ndani mwenu kwa wingi. Mnapowaza, mnawaza neno la Mungu. Mnapoimba, mnaimba neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata Mkristo ameamka na unaimba vunja mfupa kama bado meno iko. Hey, wapendwa, ni nini imejaa ndani mwako? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Sasa wenye meno hakuna, wafunje nini? Praise the Lord. Shetani alimjaribu Yesu. The devil tempted Jesus Christ. Katika Mathayo 4 mstari wa 4, the devil tempted Jesus. Alimwendea Yesu. Yesu baada ya kufunga siku 40. Biblia inasema shetani akaenda akamjaribu. Akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu. Maana Biblia inasema alimpeleka juu, si ndio? Kwanza alimwendea, akajua Yesu amefunga siku 40, ako na njaa. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu kabisa, badilisha hii mawe ikuwe nini? Mkate. Yesu akamwangalia, na Biblia inasema Yesu akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe. Alimchallenge kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akampeleka juu ya maji ya mlima, akamwonyesha dunia vile ilivyo, akamwonyesha vile iko green, akamwambia unaona vile inapendeza, ukiniabudu, ukiniinamia, nitakupatia hii yote. Sikia, na ni mkumbavu, hana chochote, masikini ya mwisho, hata kiroboto inamshinda. Shetani ni bure kabisa. Wapendwa, shetani asikudanganye. Yeye ni ovyo kabisa, kumbavu kabisa. Shetani yeye anajua alihukumiwa zamani, anangojea siku hiyo ifike aweze kuhukumika. Bwana Yesu asifiwe. Yeye tayari anajua. Kama kuna mtu anajua destiny yake already, hahitaji kuambiwa. Shetani anajua yeye ni moto. Lakini wewe una matumaini. Ukibadilika leo, Mungu anakutengenezea your destiny. Ukibadilika leo, your destiny is sure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akamtazama akamwambia, imeandikwa, usimjaribu. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani anakuletea majaribu, wapendwa, simama kwa neno. Unajua hata malaria ni majaribu, hata homa ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa na practice kwa nyumba yangu. Wakati hata homa inakuja, naambianga wewe shetani, sikia sasa. Naona unakuja kunijaribu. Chukua virago yako saa hii, imeandikwa usinijaribu. Usinijaribu mimi, mimi ni mwana wa Mungu mimi. Halo, lakini nyinyi mnasema hey, sasa sijui tuende tutafute Panadol. Oh, tutafute inaitwa nini? Ya homa inaitwa nini? Brufen ama sijui nini. Hey, kuna watu hata hapa wako na madawa kwa nyumba tu. Wapenda tunakaanga na tuko na Panadol ya emergency. Tuko mimi nakwambia nikuja kwa nyumba yako nitaenda kutupa. Hata unajua ni vizuri kununuanga kuanga na emergency. Hebu nipatie kwa hii Panadol hiyo inaitwa nini? Action sijui ingine nini? Mara moja. Hallelujah. Na kuna watu hata anajisikia tu sijui namna gani na anaanza kumeza.
Emergency for what? Tumia neno la Mungu wapendwa. Kwangu hakuna hata hey, wakienda hospitali akikunywa akipona tunatupa. Haiwezi kubaki hapo. Inabaki kufanya nini? Emergency ya nini? Hiyo ndio ina attract shetani sema si ndio hiyo pana. Siwache ni kuna action hapo. Wacha nimletee kichwa kuuma. Yes. Na hiyo kichwa kuuma ni watoto wanakusumbua tu. Watoto wanakusumbua mpaka kichwa inakusumbua mpaka kichwa na kuuma. Unasema hii watoto mnaniletea pressure ya nini? Kwa sababu dawa iko. Simeza. Hallelujah. Si eti inatoka kwa watu wengine, inatoka tu kwa wewe mwenyewe. Neno la Mungu linatengeneza kila kitu. Neno la Mungu likae ndani mwenu kwa wingi. Shetani asikujaribu, tumia neno la Mungu kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma hapo, Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa anatembea na akafika kando ya bahari, na Biblia inasema mkutano ilikuwa inamfuata. Watu walikuwa wanamfuata kwa sababu walikuwa wanampenda, maana alikuwa amewatendea miujiza, walijua huyu ni mwana wa Mungu. Na akafika pale akiwa amesimama na watu, anawatia moyo, anawaponya wagonjwa, anawaambia mambo mazuri ya kuwasimamisha katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie wapendwa, kanisa ambalo linavunja watu moyo, hiyo sio kanisa. Kanisa ni mahali watu wanaenda ambao wamevunjika moyo wanatiwa moyo, ambao ni wagonjwa wanaombewa waweze kupona, wale wamevunjika wamekosa tumaini wanapewa tumaini. Yesu alisimama kando ya bahari, na Biblia inasema watu wakiwa wamejaa, akanyosha macho yake akaona mitumbwi imesimamishwa, imewekwa pale, hakuna watu ambao walikuwa katika hiyo mitumbwi. Akaingia kwa mtumbwi mmoja wa Simioni Petero, akakaa ndani yake na akaambia Petero, tusonge kidogo, maana watu walikuwa wengi. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, Bwana anaenda kukubariki, pesa zinaenda kuwa nyingi, muujiza inaenda kutendeka, watoto wako wanaenda kubarikiwa. Natangaza katika jina la Yesu, Yesu amesimama kando yako, amesimama katika boma yako, amesimama katika nyumba yako, amesimama kwa biashara yako, amesimama kwa ndoa yako. Leo mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, muujiza unatendeka. Yesu mwenyewe amekuja, hajatumanisha, amesimama. Biblia inasema akakaa katika mtumbwi wa Simioni Petero na akazungumzia watu, akawatia watu moyo. Wapendwa, nashukuru Mungu, kama sio Mungu kumtuma Yesu Kristo kuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, hatujui leo tungekuwa wapi, hatujui leo tungekuwa wapi. Na mimi najua hata kama hujapata leo, kesho utapata. Hata kama hujainuliwa leo, kesho utainuliwa. Usikate tamaa, usipoteze matumaini. Biblia inasema kuna Mswahili alikuwa anasema ati hujafa hujaumbika. Usiseme mimi ni mzee, bado Mungu yuko na wewe. Biblia inasema akakaa kwa huo mtumbwi, akawahubiria, akawatia moyo. Baadaye akamwambia Petero, nataka mpeleke hizi meli zenu ndani ya kilindi huko na muweke ndani. Petero akasema, ai Bwana, wewe hujui kitu tumefanya. Sisi ni watu wa bidii, sisi ni watu wa kujitolea, sisi ni watu wa kujituma. Lakini wacha niwaambie, hata licha ya kujituma hatujapata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa huko hapa mpendwa, kujituma unajituma, kujitolea unajitolea, lakini hakuna matunda umeona. Nataka nikutie moyo leo, Yesu mwenyewe amekuja, na amekuja ananena, anasema kwa neno lake, leo unabarikiwa, leo unapona, leo unainuliwa, leo milango inafunguka, leo magonjwa yanaondoka, Hujapata, usikate tamaa. Yesu amekuja. Yesu amekuja. Nataka naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Halo, naongea na mtu hapa. Wewe umeng'ang'ana kwa hiyo ndoa yako. Unaona kama maneno haiendi vizuri. Leo Yesu amekuja. Haleluya. Petro akasema hata kama ni hivyo, hata kama tumeng'ang'ana, hata kama sijapandishwa promotion, hata kama biashara yangu itapanuka, hata kama tangu niokoke sijanunua shamba bado nakodesha nyumba, hata kama tangu niokoke bado niko kwa pointi moja, lakini kwa neno lako, kwa neno lako. I'm talking about the word. Naongea kuhusu neno. Kwa neno lako. Sasa Petro kumbe walikuwa wanafanya kwa nguvu yao, kwa ujuzi yao, kwa akili yao, lakini wakajitoa sasa kwa akili yao na nguvu zao na ujuzi wao, wakasema acha tutumie ya huyu jamaa. Siku ile utaruhusu Yesu Kristo, mambo itatendeka. Halo, tingiza mwenzako mwambie ruhusu Yesu afanye mambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hata hivyo, kwa neno lako wacha tujaribu, wacha tufanye hivyo kwa sababu ya neno lako. Wapendwa, usituonyeshe ati kwamba umesoma sana. Masomo yako inaweza kukusaidia. Bila neno la Mungu haitakusaidia. Praise the Lord. Usituonyeshe kwamba wewe ndio umejenga nyumba ya ghorofa kuliko watu wengine. Sasa watakwambia nini? Unajua kuna watu ambao ukikaa nao ukitaka kuongea na kuambia na huyu ana nini? Huyu ana nini huyu? Unatuambia nini? Utatushauri nini na wewe hujafikia hapo? Wanakuambia wewe si wa klasi yangu. Classes inatokea. Pastor Sungu, wewe ni wa class gani? Wewe ni klasi ya Mungu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanadamu wanaweza kupatia class. Wanaweza kupatia kiwango. Labda class A, class B, class C. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua sasa wanaanzia hao wenyewe ndio class A, wanakuweka huko class F. Lakini I want to tell you, Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu anapiganga watu about time. Walikuwa na macho wanaangalia mbele, wanaona hawa ndio number 1. Mungu anasema about time, wanaona wewe ndio number 1. Na leo siku imefika, about time imefika, waliokudharau wanashangaa, maana Mungu anaenda kubariki kwa neno lako. Bwana, nitaiweka nyavu kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo biashara usifanye kwa akili yako, fanya kwa sababu ya Mungu. Oh, tuko pamoja. Hao watoto usiwalee kwa akili yako, walee kwa sababu ya Mungu. Surrender them, surrender them to God. Waachilie mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Biblia inasema Petro wakaiweka nyavu zao mahali Yesu alisema. Akasema hata kama tumeng'ang'ana hatukupata, lakini kwa neno ya huyu jamaa wacha tujaribu. Wakaweka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walishika samaki. Samaki wengi hawajawahi shika kwa maisha yao. Ninatangaza wakati wa baraka umefika. Wakati wa kuinuliwa kwako umefika. Muweke Mungu mbele. Mtegemee Jehova. Biashara yako inapanuka. Milango inafunguka, ninaona. Milango inafunguka, ninaona. Promotion imefika, ninaona. Ninaona. Ushuhuda unapata, ninaona. Katika jina la Yesu Kristo, achilia Mungu afanye. Pia sema walishangaa mpaka wakaita wenzao, wakasema bwana, kujeni mtusaidie. Na mimi naomba Mungu anaenda kukubariki mpaka jirani wako anaenda kubarikiwa kwa sababu ya wewe. Pastor mmoja alisema nakubariki ili uwe baraka. Unaenda kuwa baraka kwa sababu wewe unaenda kubarikiwa. Unaenda kubarikiwa. Majirani wanaenda kubarikiwa. Jamii yenu wanaenda kubarikiwa. Ukoo wenu unaenda kubarikiwa. Wazazi wako.
Yesu asifiwe. Tusimame kwa neno la Mungu, kwa neno lako Bwana.